Na naamini hata wadau wetu ambao walikuwepo katika mkutano huu wameona umuhimu, na kama nilivyosema ya kwamba serikali pamoja na asasi za kiraia ziendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna programu ambazo ni endelevu za kinga ya jamii ili kuweza kuwafanya watu wetu, wananchi wetu, hasa wazee, kuweza kupata kinga ya jamii ambayo itawasaidia katika maisha yao. Lakini pia kwa Tanzania yamekuwa mapendekezo hapa ya kwamba wadau wengi wamependekeza utungwaji wa sheria ya kuhusu masuala ya wazee ili sasa haki zao za kimsingi ziwemo ndani ya sheria na waweze kulindwa kama ilivyo sheria ya watoto, sheria namba 21 mwaka 2009 ambayo ipo tayari kwa ajili ya kulinda haki za watoto. Kwa Tanzania tayari sera ipo na jambo hili unakwenda hatua kwa hatua, lakini commitment ya serikali imeshaonyesha, serikali imeshakuwa na sera ya wazee ambao kiutaratibu baada ya sera kinachofuata huwa ni sheria. Kwa hiyo sio kwamba Tanzania imepuuza na haioni umuhimu hilo, na ndio maana tumeamua kuanza kuweka kwanza kwenye sera na baadaye taratibu zikienda za serikali tutafikia kwenye kutunga hiyo sheria.
Nimetambua mchango mkubwa wa serikali inayotoa katika kuwasaidia watu wazee na wastaafu katika nchi hii. Lakini mimi nikiwa ni daktari tena ninayefanya na kanisa ambalo limejishughulisha sana na kutoa huduma za afya kwa wazee na wasendeka au katika tiba shufaa. Nimejikuta nikiwa ninafikiria katika hili kwamba swala la huduma kwa wazee na wasendeka na wagonjwa majumbani labda sio swala la serikali peke yake au sio swala la makanisa peke yake. Ifike mahali familia na zenyewe ziwajibike. Na nilisema hivi kwa sababu kwa kipindi tumeona familia nyingi, mama mzee mwenye miaka 90 amefanikiwa kuzaa watoto 10 katika maisha yake, na watoto 10 akawasomesha, wanaishi Dar es Salaam hapa, wanakula vizuri, wana kazi, wana ajira, wanaishi maisha yao. Lakini bibi yule kule kijijini hana chakula, hana tiba. Wakati mwingine hata akiambiwa hospitalini kwamba dawa hii hatuna, bibi kanunue, ni shilingi 2000, hana. Lakini watoto wake wana maisha mazuri. Sasa iweje basi? Na kilichonifanya nikaleta hii ni kwa sababu mzazi ukimzaa mtoto, watoto wakiwa wadogo, unawajibika kisheria kutunza watoto wako wasipate maradhi, wasipate ukose chakula, na unaweza hata ukafungwa kwa sababu kuna sheria za kumlinda mtoto. Lakini mzazi anavyozeeka akawa hana jinsi ya kujitegemea, all of a sudden yeye anakuwa kama mtoto. Kwa nini sasa kusiwe na sheria za kumlinda huyu mzazi dhidi ya watoto ambao wanaweza wakawa irresponsible, yani hawachukui majukumu yao ipasavyo? Kwa maana hiyo, mimi nilipokuwa naongea nilipeleka apili yangu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba Tanzania iangalie uwezekano wa kuwepo kwa sheria ambayo itawafunga itatoa nafasi, fursa kwa ajili ya watoto ambao hawawajibiki kwa wazazi wao, hawatunzi wazazi kwenye afya, kwenye chakula, hata ulinzi wa kawaida tu. Mzazi anabaki nyumbani, anakaa kitandani, anaoza, amelala kitandani, hamna mtu wa kumgeuza, lakini familia ipo. Au anakosa chakula au anakosa tiba, anajikojolea siku tatu, watu hawajaja kumuona, hawajaja kumuuguza. Kwa swala hili kuwe na sheria kabisa ambayo inaweza ikawasamu ni watoto na wakaweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, kujaribu kuwapeleka, kuwachukulia hatua kwa kutokuwajibika, kutenda haki ya msingi ambayo ni kuwatunza wazazi. Hii ni tofauti na nchi za magharibi ambako watu wanazaa mtoto mmoja au hawazai kabisa. Na sisi wa Afrika tumezoea familia kubwa pana ambazo zinawajali wazazi. Pale ambapo tutakuwa hatuwezi kuwajali wazazi wetu wenyewe bado wakiwa hai, nafikiri inaonyesha kwamba kuna tatizo kubwa kwenye Uafrika wetu. Na sisi Tanzania particularly ni nchi ya amani, ya upendo. Tukishindwa kuwajali wazazi wetu ni aibu kubwa. Kwa hiyo serikali iweke sheria ya kuweza kuwa held responsible vijana na watu wazima ambao wazazi wao ni wazee na hawawatunzi.
Government's reaction towards rights of the older persons? What is the government's encouragement to civil society space? I think those are the things that has brought us to Tanzania and to this venue. I really want to thank Honorable Madeline from Zanzibar, who opened the conference yesterday, and Honorable Antony, Deputy Minister, for closing it today. So thanks very much, and let's hear a big round of applause for Government of Tanzania.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.